Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hasa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Geita mjini kimetangaza kutoshiriki uchaguzi wa marudio na nafasi ya mjumbe wa kundi mchanganyiko katika mtaa wa 14 Kambarage, kikilalamikia dosari kwenye mchakato wa uchaguzi wa awali. Mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Geita mjini Pascina Lucas amesema chama hicho hakijaridhishwa na ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi uliojitokeza, hali inayowafanya kushindwa kushiriki uchaguzi wa marudio. Akizungumza na waandishi wa habari, alisisitiza kuwa chama hicho kinaweka msimamo wake wa kudai uchaguzi wa haki na huru. Masaru Barabara aliyekuwa mgombea wa wenyekiti wa mtaa huo na Marima Kinanda anayetarajia kushiriki uchaguzi wa marudio pia walieleza sababu za kugomea mchakato huo. Wamedai dosari kubwa kwenye uchaguzi wa awali zikiwemo ukiukwaji wa taratibu zikichangia kusababisha matokeo yasiyo ya haki. Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita ya Fred Mienze ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi huo amesema hajapokea taarifa rasmi kutoka kwa CHADEMA kuhusu hatua yao ya kujiondoa kwenye uchaguzi wa marudio. Alibainisha kuwa bado anasubiri taarifa rasmi ili kuchukua hatua zinazofaa. Uchaguzi wa marudio katika mtaa wa 14 Kambarage umekuwa chanzo cha mvutano, huku CHADEMA ikisisitiza kuwa haijaacha kupigania haki za kidemokrasia kwa manufaa ya wananchi. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.